Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe pale nyumbani. Karibu tena katika ibada ya leo, na tungeanza kwa maombi kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi na tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya wema na ukuu wako. Asante kwa kutupea nafasi nyingine ya kuweza kuliinua na kulitukuza jina lako. Tunaomba ya kwamba Bwana ukatutangulie, neema yako ikawa juu yetu, upako wako Bwana ukawa pamoja nasi. Tunaomba ya kwamba siku ya leo jina lako litainuliwa. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, na tuseme kwa pamoja amen.
Amen.
Tunataka kuingia katika hali ya kusifu jina la Mungu. Tunataka tumuinue kwa sababu yeye ni mwema, maana katika hali zote amekuwa mwaminifu. Amen.
Amen.
Wapi makofi kwa Bwana Yesu ukiwa pale nyumbani? Haleluya. Ninakusifu wewe Mungu wangu, ninakusifu wewe umwema.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema.
Hata katika hali zote yeye ni mwema, anastahili kusifiwa, anastahili kuinuliwa, maana yeye ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Oh, ninakusifu wewe Mungu wangu, ninakusifu wewe umwema.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema.
Ninakuinua jemedari wangu, ninakuinua wewe umwema.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe umwema.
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 Wewe ni mwema.
Wewe umwema.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Yeah.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Umetenda Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Kuinua Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Ewe Baba, twashangilia Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Ewe Baba,
Pokea sifa, pokea sifa.
Ewe Yahweh,
Pokea sifa, pokea sifa.
Ewe Baba,
Pokea sifa, pokea sifa.
Oh, sifa ni zako Bwana wa mabwana, sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana. Sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako wewe unaweza, sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana. Sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Tunakuinua wewe ndiwe Bwana, sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana. Sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Wewe unatosha Bwana wa mabwana, sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana. Sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Umetusaidia wewe ndiwe Yahweh, sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana. Sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Tunakurukia wewe unatosha, sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana. Sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Tunataka kumsifu Bwana kwa sababu amepokea sifa zetu. Kwa kweli yeye anastahili sifa zote, anastahili utukufu wote, anastahili heshima zote. Yeye ni mwaminifu katika kila hali, katika kila njia. Mungu wetu ni mwaminifu. Ametuahidi kwamba tukikaa katika njia zake, yeye atatuweza kutufanya jinsi ambavyo inampendeza. Atatubariki, atatuinua, atatuhifadhi, atatupa amani, atatupa utulivu katika njia zote. Wacha tuinulie Bwana wetu mikono tunapomwabudu kwa pamoja asubuhi hii ya leo njema, ambao Bwana ametupa pumzi, ametupa uhai. Kwa wimbo ambao unasema kwamba ulisema utanijenga, Bwana nijenge asubuhi ya leo. Bwana ni mwaminifu, yuko tayari kutujenga, kutuinua, kutufanya jinsi ambavyo inampendeza asubuhi ya leo. Haleluya. Ukiwa nyumbani, abudu pamoja nasi. Mungu wetu ni mwaminifu, yuko tayari kusikia ombi letu asubuhi hii ya leo. Ulisema utanijenga, nijenge, uimarishe msingi wangu, e Bwana. Univute karibu nawe, nasongea Bwana, uyatimize mapenzi yako. Ulisema
Ulisema utanijenga, nijenge,
uimarishe
msingi wangu, e Bwana.
Univute karibu nawe, nasongea Bwana, uyatimize mapenzi yako. Oh, ulisema
Ulisema utanijenga,
Oh, mwambie Bwana akujenge asubuhi ya leo. Uimarishe msingi wangu, e Bwana. Oh, univute,
Univute karibu nawe,
nasongea Bwana, uyatimize mapenzi yako. Oh, yafungue,
Yafungue macho yangu,
oh, nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe,
nionyeshe njia zako,
oh, nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe. Oh, Mwokozi wangu
Bwana, niwe kama wewe.
Oh, Muumba wangu niwe kama wewe.
Bwana,
Ewe Bwana,
Bwana, niwe kama wewe.
oh Bwana, Oh, ewe Bwana,
Bwana,
niwe kama wewe. Mwambie Bwana aweze kubadilisha mawazo yako. Yawezekana ulikuwa umekata tamaa asubuhi ya leo, lakini Bwana yuko mahali hapa kuweza kukuinua, kubadilisha mawazo yako, kubadilisha nia zako na makusudio ya moyo wako na kuyafanya jinsi ambavyo inampendeza. Ana matumaini kwako, ana nguvu, ana uzima, ana baraka, ana ushindi wote, ana uponyaji wote. Tuna kila sababu ya kumuinua Bwana na kuliitia jina lake lenye nguvu, lenye uwezo, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah, thank you Jesus. Tunakupa sifa Bwana. Asante kwa kutuinua asubuhi ya leo, kutufanya jinsi ambavyo inakupendeza katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zetu, pokea utukufu wote, pokea heshima zote. Tunaliinua jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako Bwana. We say, Lord, we give you all the glory this morning. We give you all the honor for making us the way you want us to be, O Jehovah. In the name of Jesus Christ, O Lord, be glorified, O Jehovah. Be magnified, O Jehovah. Be exalted, O Jehovah. We give you glory, Lord, As we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory.
We give you glory, Lord.
We give you all the glory, Jesus. We give you all the honor, Jehovah. You are worthy to be praised. You are worthy to be magnified, O Jehovah. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh. Oh, we give you glory. We give you all the glory, Jesus. We give you all the honor. We give you all the adoration, O Jehovah. You are mighty Father. You are a faithful Jehovah. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You
are worthy, oh Lord.
You are wonderful, Jesus. There is none who is like you, Jehovah.
You are worthy, oh Lord.
Oh, you are wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are
Wonderful. You are worthy, oh. Oh, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. There is none who is like you, Jehovah. We magnify your name, O Jehovah. Oh, you are wonderful. You are wonderful, Jehovah. We praise your name, O Jesus. We magnify your name, O Jehovah. Oh, you are wonderful. You are worthy in our midst, O Jehovah. Oh, Rashakara Mama Yantorobozia. Rikantarababo Yantorobozaya. Rikantarababo Yantorobozaya. You are wonderful, Lord. You are worthy to be praised this morning. You are worthy to be exalted. You are wonderful, Lord, O Jehovah. You are faithful, Lord Jehovah. We give you all the praise. We give you all the glory. We give you all the honor. We give you all the adoration. You are wonderful in our lives, O Jehovah. You are merciful, O God. You are caring, O Jehovah. Asante Baba, tunakupa sifa zote asubuhi ya leo. Tunakupa utukufu wote Bwana leo. Tunakupa heshima zote. Wewe ni mwaminifu. We give you all the praise. We give you all the glory. We give you all the honor. In the name of Jesus Christ, O Lord. Rima shakarababozaya. Rima shakarababozaya. Rima shakarababozaya. Rima shakarababozia. Rima shekerebezaya. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you. Tunalishukuru jina la Bwana asubuhi ya leo. Ametupa nafasi nzuri ya kuweza kumwabudu, ya kuweza kumsifu. Sasa tunataka kuingia katika nafasi ya kulikaribisha neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni nguvu ziletao uzima katika jina la Yesu Kristo. Furaha yangu asubuhi ya leo kumkaribisha si mwingine ni mtumishi wa Mungu Pastor Joel Osogo akaweza kuleta neno la Mungu asubuhi ya leo. Tumpigie Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Tumfurahie Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuwa katika nyumba yake tuweze kulisikiza neno lake. Na nataka kukaribisha kila mmoja wenu katika ibada ya leo kwamba Mungu amekusudia wewe uweze kulisikia neno hili, maana maandiko yasema kwamba hatutaishi kwa sababu ya mambo mengi, lakini tutaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Na kabla sijasoma neno la Mungu, ningependa niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya fursa hii ambayo umetupea ili tuweze kulisikia neno lako. Maombi yetu ni kwamba nena na mioyo yetu, nena na acha za mioyo yetu, ili tufikapo mwisho wa neno hili tuwe kwamba mioyo yetu imeweza kupona na mioyo yetu imeweza kunenewa na kutiwa moyo. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Nataka kuleta neno la Mungu kwetu kutoka kitabu cha Marko 4 kifungo cha 35 mpaka 41, na nitasoma kwa lugha ya Kiingereza na tutaendelea katika jina la Yesu. Maandiko yasema hivi: On the same day, when the evening came, he said to them, "Let us cross over to the other side." Now when they had left the multitude, they took him along in the boat as he was, and the other little boats were also with him. And a great windstorm arose, and the waves beat into the boat, so that it was already filling. But he was in the stern asleep on a pillow. And they woke him and said to him, "Teacher, do you not care that we are perishing?" Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased. There was a great calm. But he said to them, "Why are you so afraid? How is it that you have no faith?" Verses 41. And they feared exceedingly and said to one another, "Who can this be, that even the winds and the sea obeys him?" Nataka kuleta neno la Mungu kutoka mahali ambapo tumesoma. Maandiko yasema kuanzia mstari wa 35 kwamba na ilipofika jioni, hii ina maana kwamba ilikuwa ni siku ilianza asubuhi na shughuli nyingi, na ndiposa maandiko yasema kwamba ilipofika jioni ikawa kwamba Kristo akawaambia wanafunzi na watu waliokuwepo kwamba wacha sasa tufuke na tuende katika ng'ambo ya pili. Nataka kuzungumza kuhusu kichwa, we will cross over to the other side. We will cross over to the other side. Ilipofika wakati huu, Yesu akawaambia wanafunzi wake pamoja na wote waliokuwa pamoja naye, wacha sasa tufuke ng'ambo ya pili. Lakini kabla sijasema maneno haya, nataka kuzungumza kuhusu matukio au shughuli za siku ilipoanza asubuhi. Maandiko yasema kwamba Yesu akawa anawafundisha watu waliokuwa pamoja naye, ambaye pamoja na wao walikuwa wanafunzi, na kulikuwa na umati mkubwa. Maandiko yasema katika kifungo cha kwanza mlango wa 4 kwamba kukawa na umati mkubwa kando ya bahari, naye Yesu akapanda kwa chombo na akaanza kuwafundisha watu waliokuwepo kwa misemo. Akaanza kutumia mifano akiwafundisha watu kanuni za ufalme. Na katika mlango wa 4 kitabu cha Marko ndipo tunapata Yesu akafundisha kuhusu mpanzi alipotoka kwenda kupanda. Ikawa ni jambo la kwanza alilowafundisha watu kwa mfano wa mpanzi. Na jambo lingine akafundisha kuhusu kuwasha taa na kutoificha bali kuiwekelea juu ya meza ili iweze kuangaza. Na jambo lingine nataka kuzungumzia kwa kifupi kabla sijaenda kwa kichwa cha ujumbe ni kwamba kukawa na wakati Yesu akawafundisha kuhusu mbegu ya dahari.
a mustard seed. Yesu akasema kwamba mbegu ya dahari ni ndogo mno, lakini inapoanguka kwa mchanga na iweze kumea hutokea kuwa msitu mkubwa. Na katika msitu huu Biblia yasema kwamba Yesu akawaambia wanafunzi, hata viota vya ndege hujengwa na ndege pale. Akawa analifananisha kwamba neno la Mungu ijapokuwa katika mwanzo wake huonekana ni kama halina maana, lakini mwisho wake huleta matumaini, huwa jambo la msaada na maisha huunganishwa, au yoyote amejiunganisha na neno la Mungu hupata maisha. Hivyo basi Yesu akawaambia kwamba ijapokuwa mbegu ya dahari inaonekana ni ndogo mno, inapoanguka chini huwa msitu mkubwa, na ndege hujenga viota na kujistiri kutokana na miti imetokana na ile mbegu ndogo. Nataka kusema nini watu wa Mungu? Kwamba Yesu alipofika jioni hii akawa amefundisha kanuni za ufalme wa Mungu. Na katika jioni hii akawatokelezea au akawaambia wanafunzi, wacha sasa tuvuke ng'ambo ya pili ya bahari hii. Maana katika ng'ambo ya pili Yesu alikuwa na assignment ya kufanya. Ukisoma mlango wa 5, hapo ndio unapata mtu aitwaye Yairo alipokuja kumuita Yesu aende kumponya mtoto wake aliyekufa. Kitendo hiki kimefanyika mlango wa 5, ambayo ni shughuli Yesu alikusudia kwenda kuifanya. Jambo lingine, Yesu akampata mtu aliyekuwa katika makaburi, aliyekuwa amepagawa, naye Yesu akanena ukombozi juu ya mwanaume huyu. Ni kazi iliyokuwa inamsubiri Yesu siku au baada ya kuvuka ng'ambo ya pili. Bwana asifiwe. Jambo lingine lilitokelezea ni kwamba katika ng'ambo ya pili mlango wa 5 tunamuona Yesu akikutana na mwanamke aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12. Naye mwanamke kwa imani alipomgusa Yesu, maandiko yasema kwamba yule mwanamke akapokea uponyaji. Kwa hivyo Yesu akawa amewafundisha mafundisho wanafunzi wake ya kuwafanya imani zao siweze kukua. Praise the Lord. Akawa amewafundisha ili imani yao ikue, kwa sababu kesho yake au ng'ambo ya mto kunayo shughuli inawasubiri. Maandiko yaendelea na kusema hivi kwamba katika ng'ambo ile kulikuwa na kazi ya kumsubiri Bwana Yesu. Na ninafurahi sana katika mstari wa 35 hadi 41 maandiko yasema kwamba Yesu akawaambia, let us now cross over to the other side. Wacha sasa tuvuke kwa ng'ambo ya pili. There is a promise here. Kunalo na ahadi Yesu amewaambia wanafunzi kwamba tunataka kuvuka. Tunataka kuvuka ng'ambo ya pili. Wakaingia katika chombo mahali tumesoma, na wanafunzi pamoja na Yesu, na maandiko yasema kwamba na pia kukawa na vyombo vingine vidogo vikaandamana pamoja na wao. Walipofika katikati, dhoruba ikainuka. Nao ikawa kwamba Yesu ametelemuka katika chumba cha chini cha chombo na akaweza kupumzika kwa sababu ya kazi aliyokuwa imeifanya mchana kutwa. Na dhoruba ilipoinuka, wanafunzi wakamwendea Bwana Yesu, wakamuuliza, wewe haujali kwamba tunaangamia? Kwa sababu dhoruba ile ilikuwa imepiga chombo na maji imeanza kuingia katika chombo kile. Wakamuuliza Bwana Yesu, haujali kwamba sisi tunaangamia? Yesu akawaambia hivi, baada ya kuamuka na kukemea mawimbi yale, Yesu akawaambia hivi, kwa nini mnaogopa? Kwani hamuna imani? Yesu analifaa kwamba hamuna imani, maana mchana kutwa amewafundisha neno na kanuni za ufalme. Alikuwa anatarajia kwamba imani ya watu hawa itakuwa imejengeka. Alikuwa anatarajia kwamba watakuwa wameweka imani yao ndani ya neno, wamefundishwa. But they were very afraid. Nataka kusema hivi, uoga uliokuwa katika maisha ya wanafunzi ndio uoga ulio ndani ya watu wengi nyakati kama hizi tunapitia ndani. This is the same fear, the fear that was in the disciples. Uoga huo ndio bado umo ndani ya mioyo ya watu wengi kipindi na majira kama haya. Kunayo watu wengi tulipoanza mwaka wa 2020 waliweka resolution zao, wakasema vile watafanya kazi katika mwaka huu. But somewhere on the way, mahali fulani katikati ya njia ya kuelekea katikati ya mwaka, mambo yamebadilika. Dhoruba ya maisha imeingia. Tumepata magonjwa kama COVID-19 ambayo imetishia maisha ya watu wengi. Ijapokuwa tulianza mwaka tukiwa na matumaini makubwa, katikati ya mwaka, hata kabla tujafika, dhoruba imeingia. Watu wengi kama wanafunzi na walioandamana pamoja na Yesu baharini wanasema na wamekuwa na uoga mwingi, wanapiga kelele ndani ya mioyo yao, wanasema sisi tunaangamia, ni nani atatukomboa? Nimekuletea ujumbe ambayo ni habari njema kwamba pamoja nasi katika chombo hiki cha usafiri kunaye Yesu ambaye is the master of the storm. Yesu akawaambia, kwa nini mnaogopa? Nami nataka kuuliza hivi watu wa Mungu, why do you fear? And still the master of the storm is with us in the boat. Pamoja nasi ni Bwana wa mabwana. He is the King of kings. He is the Lord of lords. He is the master of the storm of life. Yeye ni Bwana wa dhoruba za maisha. Yesu akawauliza, why do you fear? Does it mean that you don't have faith? Nataka kukuambia hatutazama katika majira ya magonjwa kama COVID-19, maana pamoja nasi ni mfalme, pamoja nasi ni Bwana wa dhoruba. Bwana asifiwe. Watu wengine wakaanza maisha vizuri katika ndoa, imefika katikati mambo hayaendi vile walifikiria. Kumekuwa na dhoruba ya ndoa, imekuwa na dhoruba ya wanandoa. Kuna mtu anasema mimi ninazama. Nimekuja na habari njema, ninakuambia kwamba inawezekana umeomba siku nyingi, inawezekana umemtafuta Mungu siku nyingi kwa sababu ya mambo yaliyo katika ndoa yako, lakini ujumbe tulio nayo asubuhi ya leo ni kwamba hatutazama katika ndoa zetu. Pamoja nasi ni Bwana wa dhoruba zilio katika ndoa. God is able to deliver us. I've come to tell you, don't quit, because with us is the master of the storm. Kumbuka maneno Yesu aliwaambia wanafunzi wake, sasa wacha tuvuke. Let us cross over. We must cross over to our destiny.
In our marriages, we must cross over to our destiny. There are some of the pastors who started ministries. And because of what we are going through, kwa sababu ya mambo tunayoyapitia, huduma zao zimetishika, zimepigwa na dhoruba na wanashindwa kama kunaye kuendelea. Nimekuja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu aliyekuita na akakwambia sasa tuvuke ng'ambo ya pili, ni Mungu mwaminifu na atakuvukisha vizuri. We are going to cross over. Chochote kifanyike kisifanyike, we must cross over. There are some of the people in this congregation, na yoyote anayenisikiza katika runinga au katika mitandao ya kijamii, walianza biashara zao na matumaini makubwa, wakasema kwamba ifikapo wakati fulani nitakuwa nimeendelea vizuri, lakini katikati ya maisha biashara haziendelei, zimetishwa na dhoruba ya maisha. Nimekuja nikwambie bado kunaye Bwana wa dhoruba. He will make it cool. He will make it calm. And our God is faithful. Nataka kumaliza nikisema hivi. Haijalishi ni hali gani unapitia, haijalishi ni woga gani ulio nayo, habari njema niliyo nayo kwamba aliyeanzisha kazi nzuri ndani ya maisha yetu ataikamilisha. He is the author and the perfecter of our faith. Zaburi 118 yasema hivi, mstari wa 17, sitakufa, I will not die, but I will live to testify the goodness of the Lord. Hatutakufa katika kuzama ambayo kumetuthreaten. We will live to testify of the goodness of the Lord. Labda uko mahali pale na kunayo jambo linakusumbua. Nataka kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu. Maana pamoja nasi ni Mungu wa dhoruba na atatuvukisha vizuri. We are going to cross over to our destiny. In our marriages, we will cross over to our destiny so that we can accomplish God's purpose. In our businesses, if we put our faith in the Lord, we will cross over. In this season of Corona, if we put our faith in the Lord, we will cross over. Ni vizuri kutii maagizo na sheria tunayoambiwa na serikali, lakini imani yetu tuiweke kwake yeye Mungu ni mtuliza bahari. Nataka niombe pamoja na wewe. Na labda hujaokoka, ungehitaji kuokoka, nataka kuomba pamoja na wewe mahali popote ulipo. Nataka useme mambo haya nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja kwako kwa sababu nimejiona mimi ni mtenda dhambi, na ninaomba uniokoe. Lifute jina langu kutoka kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya majira tulionayo. Ni majira watu wengi dhoruba imewapiga. Ni majira ambayo watu wengi wametishika na wajui kutakuwaje siku ya kesho au mwaka jana mwaka kesho itakuwaje. Nataka kubariki maisha yao na kuwaombea kwamba kunaye Mungu tunayemwamini. Bwana Yesu, ninaomba kwamba gusa maisha yao, shughulikia biashara zao, shughulikia ndoa za watu hawa wananisikia mchana wa leo. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki.